Kiss Collabo.
Sawa. Sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanatokea hasa watoto wa kike wadogo wadogo ambao wako mtaani, tunasikia wengine mara wako tu wanazurura, mimba nini. Hii nyinyi mnaiangalia vipi?
Sisi kama taasisi tunawahusisha sana watoto wa kike kuanzia shule ya msingi, tukiamini kwamba changamoto ambayo iko sasa hivi ni kwa sababu ya hatukuwapa nafasi watoto wa kike kuweza kuzifahamu na kuzijua mabadiliko ya miili yao, au vile vile labda hawakupata nafasi kuweza kujitambua wakiwa bado ni wadogo. Kwa hiyo kama taasisi tunafanya kazi kuanzia na watoto ambao wako nje ya shule mpaka walipo ndani ya shule, na ni kuanzia elimu ya shule msingi, ndio maana nikasema tuna klabu mpaka vyuo. Kwa hiyo tunaanzia kuanzia miaka 10 mpaka 25 ndio watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana.
Okay. Mnaendesha kwa kupitia nini? Mnaendesha kwa kupitia serikali sana au ni nyinyi tu wenyewe?
Kazi zetu tunazifanya kwa kupitia serikali kwa sababu hiyo ndio njia kuu, na tunashirikiana na taasisi zingine ambazo zinafanya kazi hizo hizo za kutetea haki ya mtoto wa kike. Kwa hiyo tunafanya na international taasisi ambazo sio ni za kimataifa na taasisi za taifa na serikali kwa ujumla.
Okay.
Yaani key point yetu au nafasi yetu ya kwanza kabisa tunaanza na serikali, alafu tunakuja na taasisi zingine. Lakini lengo kubwa ni kwa wanajamii. Tuna miradi mbalimbali nimesema, ambayo tunafanya kazi kwa kutumia hiyo miradi kuwafikia watu. Kwa hiyo kuna ile miradi ambayo inahusisha wanajamii straight, yani wanajamii wa kijiji fulani au wa kata fulani au wa mkoa fulani. Ngoja nitoe mfano. Kwa mfano Dodoma tuna mfumo ambao tumeuanzisha unaitwa Jukwaa la Wanajamii, ambao tunawafikia wanajamii kwa kutumia jukwaa hilo.
Yep. Yeah.
Kwa hiyo tunawaelimisha kuhusiana na masuala ya ndoa za utotoni, mimba za utotoni na madhara ya ndoa na mimba za utotoni.
Okay.
Ndio.
That's good. Alright, tuko na Lineth Mathala. Huyu anatokea Msichana Initiative. Tuko naye humu ndani. Amekwambia mwanzo. Sasa kama una chochote kile unataka kufahamu labda siku ya leo kuhusiana na Lineth Mathala, hasa kuhusiana na siku ya mtoto wa kike duniani, cheza na sisi leo kupitia 0783882266. Tuko Instagram Kiss Collabo Mr. Show. Tuandikie sasa hivi alafu tutapita nacho kwa sababu Lineth yupo atakujibu hapa live. So if you don't know, leo ni Saturday, leo tarehe 10 na moko mwezi wa 10 2018, hasa leo tukiwa tunaangazia mambo ambayo yanawakabili wasichana, amini watoto wa kike wote kiujumla. Kwa iko kitaifa taifa sana. Kwa kujitoa tumaanishe labda kwa watu ambao wanaishi, wasichana wanaishi kwenye mazingira labda magumu, sawa, nyinyi mkiwa kama Msichana Initiative, sawa, nyinyi hawa mnawapa nini hasa, au labda mnakwamuaje, mnawatoaje hawa katika mazingira kama haya?
Sasa sisi tunafanya kazi na watoto wa kike. Tumejikita kufanya kazi na mtoto wa jinsia ya kike tu. Kwa hiyo endapo tunakumbana na mtoto ambaye ana mazingira magumu, mara nyingi sana tunaangalia jinsi gani tunaweza kumsaidia, aidha kwa kuangalia taasisi ambayo iko karibu na yeye ambayo inatoa ruzuku kwa ajili ya kumwezesha mtoto wa kike, labda kumpa elimu ya ujasiriamali, au kama hatuna nafasi hiyo, sisi tunafanya nafasi ya kumwelimisha na kumwelewesha jinsi gani anaweza yeye kujikwamua. Lakini kusema kwamba sisi tunatoa ruzuku moja kwa moja, hapana. Hatutoi ruzuku moja kwa moja kwa kumpa mtoto kusema kwamba mtoto wa kike hawezi kufanya kitu fulani, tunamwezesha. Kitu tunachowezesha sisi ni kutoa elimu au kutafuta taasisi ambayo inatoa ruzuku hizo.
Ziko nyingi sana kama hizi, Msichana Initiative, unajua hilo eh?
Ndio.
Tofauti ya nyinyi na wenzenu ambao wako ni ipi?
Sisi tumejikita kwenye masuala matatu. Moja wapo ni kwenye kubadili sheria. Sheria zote zile ambazo tunaona zinahitaji mabadiliko kutokana na kuona kwamba labda bado ni sheria kandamizi, tunazipeleka mahakamani au tunaziangalia ni jinsi gani tunazoweza kuzifanyia mabadiliko. Kwa hiyo utofauti wetu ni kwamba licha ya kwamba tuna klabu mashuleni, tunawaelimisha wanajamii na wasichana kwa ujumla, lakini pia tunaziangalia zile sheria ambazo zinahitaji kufanyiwa mabadiliko. Kwa mfano sheria ile ya ndoa za utotoni ambao tuliweza kuipeleka kuifanyia marekebisho na ambayo iko tayari kwenye mchakato wa kuendelea kufanyia marekebisho.
Oh. Yep. Okay. Sasa hivi pia kuna kitu ambacho wasichana kuna sehemu wako wanachukuliwa na watu, sawa, kwa ajili ya kwenda kufanyishwa kazi za ndani. Nyinyi hili mnalitizama vipi?
Sisi tuna kwa mujibu wa human rights au haki za binadamu si sahihi. Inategemea ni kazi gani pia anaenda kufanyishwa, kwa Sababu pia kwenye tukiangalia mfumo mzima huo unaendana na umri, ni kazi ipi anaenda kufanya. Kwa hiyo sisi kama taasisi tuna advocate kwamba tunasema hapana kutokana na wale watoto ambao bado hawajafikia umri, wengine wanaachishwa shule au wale ambao wanaenda kufanyishwa kazi za ndani na wanakandamizwa. Lakini kusema kwamba tuna miradi ambayo ina deal moja kwa moja, hapana. Lakini tunafahamu taasisi ambayo inafanya kazi hiyo. Mfano tuna taasisi ambayo iko Mwanza ambayo wao wana advocate kwenye kuhakikisha kwamba hao watoto wa kike ambao wanafanyishwa kazi na wananyanyaswa wanaangalia jinsi gani ya kuwawezesha.
Okay.
Ndio.
Sasa hivi watoto wa kike wako wengi sana ambao wanasikiza sasa hivi Kiss FM. Natamani uongee nao, una nini ambacho unaweza kuwaambia?
Tuna msemo ambao ofisini kwetu au ni msemo wa taasisi ya msichana, wanasema msichana mwenye ndoto ni moto.
Yeah.
Msichana yote ambaye anaona kwamba anaweza, ana uwezo. As long as ukishikilia vision yako, yani lile lengo lako ambalo unalihisi unalo na unafahamu unalo na unalitambua, ukilisimamia lazima litaweza kufanikiwa. Tumewaona wasichana mbalimbali, tukiangalia hata wasanii. Mfano Vanessa ni moja kati ya msichana ambaye ana ndoto na tumeiona ikiwa inapaa, Vanessa Mdee.
Vanessa yupi? Okay.
Tunaweza tukaangalia hata wanawake ambao wapo. Tumemwona Mama Samia ni moja kati ya ni mwanamama, sasa hivi tunamuita mama, lakini alikuwa ni msichana, alikuwa na ndoto na ndoto yake sasa hivi imetimia, ni makamu wa rais ambao ni mwanamke pekee ambao ameweza kuchukua nafasi hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo tuna wanawake mbalimbali ambao tumewaona wakisimama kidete na wakasimamia ndoto zao na wamezifikia. Kwa hiyo mimi kama mimi na kwa kutumia na uwezo ambao nimekuwa ninao, ningependa kuona wasichana wengine pia wakisimamia ndoto zao kuweza kufikia zile ambazo wamejiwekea.
Okay. That's good. Anajulikana kama Lineth Masala kutokea Msichana Initiative. Tuko naye leo kupitia Kiss Collab ya Kiss FM. Tunarudi soon.
Kiss Collabo.
Alright, Mike is on, ladies and gentlemen, once again, yo, it's Kiss Collab ya Kiss FM. If you don't know, ili chimbo linakuwaga on kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, au sio? Eh? It's official kuanzia saa 4 hadi saa 7 kamili za mchana. Abbas Mkasi, Francis James, DJ Crush, Selector TZ, Asina the Bread is here, man, is Brian TZ, man. Jackson Yaule, tuko naye pia humu ndani. Shout out to kila mtu ambaye sasa hivi anasikiliza Kiss Collab ya Kiss FM. Kama ulikuwa ufahamu pia kwamba leo ni siku ya mtoto wa kike duniani, sawa? Tuko na Lineth Masala kutokea Msichana Initiative, tuko naye humu ndani. Mengi sana ameyaongea, au vipi eh? Lakini katika kitu ambacho kuna mtu ameuliza hapa, huyu anatokea Kigoma, amesema kuna baadhi ya mambo ambayo nimewahi kukutana nayo kama ya wasichana kudanganywa sana na watu pia ambao wanakuwa yani, kuna mtu anakuwa anamtaka msichana, ni kama nilizungumza mwanzo, kuna mtu anakuwa anamtaka msichana kwenda kufanya naye kazi, au sio? Lakini anamchukua kwa tekniki ya kwamba labda anaenda kukusomesha, unaona, baada ya muda anafika, unamkuta yule binti tena ameharibikiwa, labda hivyo amekuja amerudi nyumbani kwao, ana mimba, vitu kama hivyo. Kwa watu kama hawa Msichana Initiative wao wamewahi kukutana na tatizo kama hili, labda yakitokea huwa wanasolve vipi kama haya? Ni swali kwako hilo.
Sisi kama sisi kwenye kazi zetu ambazo tumekuwa tukifanya, ndio tumeshawahi kukutana na historia moja ya mtoto ambaye aliletwa Dar es Salaam kufanya kazi za ndani.
Yeah.
Tulikuwa mkoani Dodoma. Tunafanya kazi nyingi sana mkoa wa Dodoma, ni kati ya mkoa ambao tunafanya sana kazi.
Sure.
Sisi kama sisi tuliweza kushirikiana na polisi na nafasi ya ustawi wa jamii, kwa sababu nafasi ya ustawi wa jamii wana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo tulijitahidi kuwatafuta, ni watoto wa kike na mmoja ni wa kiume ambao waliletwa huku, na mpaka sasa hivi yuko kwenye mchakato kuhakikisha tumempata huyo mtoto na wadogo zake, ambao kwa sababu ni mmoja ambaye ni mkubwa akiwa na wadogo zake wote wote wameletwa Dar es Salaam kwa lengo la kwamba walikuwa wanakuja kumtembelea ndugu, lakini ikaonekana kwamba wanafanya kazi za ndani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama taasisi tukikumbana nacho kwenye kazi yetu, tunafanyaga mchakato kuhakikisha kwamba yule mtoto amepata haki yake. Na tukisema haki yake ni kwamba yule aliyemchukua anatakiwa awajibishwe kutokana na kitendo ambacho amekifanya ambacho sio sawa na sheria.
All right.
Sawa. Na mara nyingi sana masuala haya ya kisheria yanaangalia umri. Kuna umri fulani ambao mtoto kama mtoto haruhusiwi kufanyishwa kazi ambazo zinamkandamiza. Na hata tukiangalia baadhi ya vifungu vya sheria vinaelezea kabisa kwamba ni mtoto wa umri gani anafanya kazi zipi na umri gani afanye kazi zipi. Kwa hiyo pia ni kitu mojawapo ambacho tunakisimamia kama taasisi. Lakini kwa haraka haraka, kama situation hiyo ikitokea nje ya uwezo wetu, Ndio maana nikasema tunashirikiana na serikali.
Yeah.
Mtu wa kwanza ni kuifikisha taarifa kwenye vyombo husika, aidha ni maendeleo ya jamii, ni dawati la jinsia au ni polisi. Na tukiona kwamba kunahitajika msaada endelevu, ndio tunapohusisha taasisi ambazo zinahusika na masuala ya watoto ambao wako kwenye wanaofanya kazi za ndani.
All right.
Okay, jana ilikuwa ni siku ya afya ya akili duniani na ikaeleza kuwa kwamba changamoto kubwa inayosababisha afya ya akili duniani ni utumiaji wa madawa ya kulevya. Sijajua nyie kwenu Msichana Initiative kwa upande wenu kuna takwimu yote ambayo inaonyesha kuna idadi fulani ya watoto wa kike ambayo wanatumia madawa ya kulevya kwa mwaka fulani, labda takwimu?
Sisi kama taasisi kusema kweli hatuna takwimu, lakini pia naweza kusema area au maeneo ambayo sisi tumejikita ni ya vijijini sana, ni nje, na tunafahamu kwamba idadi ya watumiaji wa madawa ya kulevya wako kwenye maeneo ya mjini mno, wako wanasema wazungu urban, maeneo ambayo tayari yana maendeleo.
Sure.
Lakini kwa vijijini na kwa wasichana ambao tumekuwa tukifanya nao kazi, changamoto zao nyingi sio madawa ya kulevya. Changamoto zao nyingi ni violence, yani upigaji, ukatili uliopitiliza. Lakini madawa ya kulevya kama madawa ya kulevya hatujaikumbana na tatizo kama hilo. Lakini kama taasisi ni kitu ambacho tuna advocate kwamba wapo wasichana ambao tunawafahamu ambao wamekuwa wakitumia madawa ya kulevya na tunafahamu kwamba wana nafasi ya kuweza kupata wanahitaji ile elimu ya psychological education kwa ajili ya kuwasaidia waweze kutokana na ile changamoto.
Yeah.
Lakini kwa bahati nzuri au mbaya hatujaikutana na mtoto ambaye ana au msichana ambaye anatumia madawa ya kulevya anahitaji msaada.
Okay. Na siku kama hizi za maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani ina matokeo chanya kabisa au inakuwa inakuja lakini bado jamii bado haina elimu ile ambayo msichana inabidi apewe nafasi hiyo? Sababu sasa hivi tunafahamu kuna wasichana ambao ni watangazaji pia, wasichana madokta, wasichana wanasheria, wasichana wanasiasa. Ina matokeo chanya kila inavyoadhimishwa kila mwaka.
Kila mwaka kuna kuwaga na slogan, neno kauli mbiu, ambayo ile kauli mbiu inakuwaga ni kunakuwa na ile ambayo imetoholewa kutoka na world, yani dunia nzima wana kauli mbiu na kuna kauli mbiu ya nchi.
Kweli.
Na kwenye kile kauli mbiu kuna malengo ambayo yanatakiwa yatimizwe au ambayo ni endelevu. Kwa hiyo kwa kutokana na sisi tumeshiriki kwenye siku hii kwa takriban miaka mitatu, mwaka 2016 tulishiriki na wizara, mwaka 2017 na mwaka huu. Na kuna malengo ambayo tuliekeana na tulikuwa tunayasukuma. Kwa hiyo kama mwaka huu sisi tunachokifanya kama taasisi, tumeungana na taasisi zingine kuamplify, yani kuzungumzia zile sauti za taasisi au wasichana ambao wameweza kunyenyuka na kuleta mabadiliko. Kwa hiyo yapo mabadiliko. Wapo wasichana ambao tangia hii siku iwepo wameweza kuweza kusimama na kuweza kujitambua. Na sisi kama sisi hatukandamizi, tunawapa nafasi wao kuongea. Na ndio maana tunashiriki kwa aina mbili. Ushiriki wetu moja kwa moja tunashiriki na wizara, ambapo sasa hivi kwenye Serena wanafanya kikao au ni sehemu ambao wameweka mjadala, taasisi binafsi zikihusika na serikali wakiwa wanajadili siku hii ya leo. Lakini kama taasisi ya msichana pia imeandaa sehemu ambao wako wasichana ambao wanaongoza taasisi mbalimbali na wasichana ambao kwa ujumla wanazungumzia, yani wanazielezea zile sauti zao za mafanikio ambao wamezifanya.
Okay. Vizuri sana. Tunataka tumalize kwa haraka. Hebu una nini ambacho kiko special sana unaweza kuambia watu wote ambao sasa hivi wanasikiliza hasa kuhusiana na siku ya leo?
Mwaka huu ningependa kutohoa baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye mjadala ambao inaendelea kwenye sehemu mbalimbali, kwenye taasisi mbalimbali.
Alright.
Ni jinsi gani wanaume wanaweza kuwa chachu ya mabadiliko kwa watoto wa kike. Yaani tunapoongelea mtoto wa kike, ni jinsi gani mwanamume awe baba, mjomba, awe babu, awe mwalimu, awe mtu yoyote ambaye ni wa jinsia ya kiume, anaweza akawa chachu ya mabadiliko kwa mtoto wa kike. Kwa Kiingereza wangesema how do we involve men in change to women au a girl child. Kwa hiyo ningependa pia watu wakiwa wanaishangilia wanasherehekea siku hii ya leo wakumbuke kwamba watoto wa kiume pia wanakuwaje nafasi ya mabadiliko Kwenye akiwa shuleni anasaidiaje mabadiliko ya mtoto wa kike, akiwa nyumbani, kwenye sehemu mbalimbali kama hivi nyewe watangazaji mnasaidiaje mabadiliko ya mtoto wa kike?
Yeah. Okay.
Kwenye jamii tunazoishi, pamoja na hiki kitu ambacho umekizungumzia, wakati mnafata watoto, mnaongea nao watoto wa kike, huwa mnadili na jamii ambayo inawazunguka, kwa sababu kwenye age hiyo ya msichana au katika ukuaji wake kuna vitu vingi sana ambavyo unakutana navyo, changamoto na vitu vya namna hiyo. Kuna ile kwamba jamii imeshaweka kwamba wewe ni mtoto wa kike, wewe ni msichana, kuna vitu ambavyo unatakiwa kufanya, kuna vitu ambavyo hutakiwi kufanya. Lakini ukija kulinganisha na hali halisi jinsi ambavyo maisha sasa hivi yalivyo, inakuja sasa kwenye maisha mengine inambana sana msichana, lakini ni kwa sababu kwenye jamii ambayo ametoka, amekulia, amelelewa, alishaaminishwa kwamba yeye kuna vitu ambavyo anatakiwa avifanye, kuna vitu ambavyo hatakiwi kuvifanya, ikiwa maisha na dunia haitambui hivyo vitu pia.
Sijalielewa vizuri, lakini naanza nikalielezea hivi. Sisi hatuendi kutohoa mila na desturi. Sisi tunaenda kuwawezesha kuziweza kuzikumbatia mila na desturi ambazo sio potofu. Moja kati ya mila na desturi ambazo zinamkandamiza mtoto wa kike ni ndoa za utotoni. Sawa. Kwa hiyo kwenye kumwelimisha mtoto wa kike tunamwelimisha madhara na ajue hasara za ndoa za utotoni.
Yeah.
Lakini kuna zile desturi kama mtoto wa kike lazima ajifunze kupika, zile tunamuonyesha mtoto wa kike anatakiwa aziembrace, yani azikumbatie kwa sababu ni mila ambazo sio potofu.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kumwelimisha mtoto wa kike tunaangalia mila zipi ambazo zinamkandamiza na mila zipi ambazo zinamfanya mtoto wa kike azidi kuonekana kama ni mtu sahihi kwenye jamii.
Kwenye jamii ambayo mtoto wa kike amekuzwa, huwa mnadili nao wale, yani kina mama, shangazi, wajomba, yani wale ambao mtoto wa kike huwa anakuwa nao na kuna vitu ambavyo huwa anamezeshwa kabla nyinyi hamjazungumza naye pengine, na ndio lilikuwa lengo langu.
Sasa kwa sisi nitatoa mifano miwili. Kwanza nilielezea mwanzoni kwamba tuna majukwaa ya wanajamii. Kwenye majukwaa haya tunawatafuta champions, yani watu ambao wanaweza wakasimamia masuala ya mtoto wa kike. Na hawa watu huwa wanakuwa ni ambao mara nyingi sana umri wao ni wa juu. Anaweza kawa ni mjomba wa mtu, baba wa mtu, mama wa mtu, dada wa mtu. Na lengo lake huyu ni kuelimisha jamii ambayo inamzunguka kwenye masuala ambayo yanamhusu mtoto wa kike, kwa masuala ambayo yanasababisha labda changamoto, kwa mfano kuachisha watoto wa kike shule, ndoa za utotoni, mimba za utotoni, masuala ya ukandamizaji au unyanyasaji wa mtoto wa kike. Kwa hiyo jinsi gani tunavyofanya kazi, tunaanza kuwa involve, yani kuwahusisha wazazi, walezi moja kwa moja kabla hatujaenda moja kumfuata mtoto wa kike. Kwa hiyo wao pia wanapata nafasi ya kuweza kufahamu kile ambacho sisi tunaenda kukizungumzia kwa mtoto wa kike kwa kuanza kuongea nao. Kwa hiyo tunawaanzisha wao, alafu wanafuata watoto. Na kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu tunafahamu kama ulivyosema, wanamezeshwa, wengine ni wanafundishwa. Kwa hiyo kwenye hiyo huo mchakato mzima, ukisema unaanza na mtoto wakati anaishi na mzazi, mzazi akimletea ugumu, yule mtoto anakuwa hawezi kusimamia ndoto yake.
Yeah, kweli.
Lakini ukimwelimisha mzazi akaelewa umuhimu wa binti yake kwenda shule, umuhimu wa kuto kumsababisha binti yake asimalize shule, umuhimu wa kumwelimisha binti yake kuhusiana na masuala ya ukuaji, uzazi na mabadiliko ya mwili ili asipate ujauzito akiwa mdogo, inasaidia yule mtoto kuto kuingia kwenye yale madhara.
Okay, vizuri sana. Mnapatikanaje nyinyi?
Sisi tuna ofisi Mikocheni B, lakini pia tuna namba za simu ambazo huwa ni hotline yetu ambayo ukipiga simu kama una maswala ambayo unahitaji msaada tunapatikana pia.
Okay. Okay. Okay.
Vile vile kuna mikoa ambayo tumeweka tayari maana mwanzilisho wa ofisi, mbeleni tunaweza tukawa na ofisi. Kuna mikoa ambayo tunafanya kazi kwa muda mrefu, kwa mfano nimeongelea Dodoma, naweza nikaongelea Arusha, na tunafanya kazi Tabora.